Mwafaka kati ya Raila Odinga na Rais William Ruto. Je, swala hili lina maana gani? Linamaanisha nini? Na je, muungano huu pia utakuwa na athari gani katika siku za usoni? Lakini katika tunapozungumzia swala hili kuna kipengele muhimu katika siasa za taifa. Siku zote tumekuwa tukisikia nyinyi ndio viongozi wa kesho. Viongozi hawa wa kesho wakati wao umefika au bado, Michael?
Nadhani viongozi wa kesho wakati ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi.
Nikizungumzia vijana.
Nadhani vijana katika siasa na uongozi wa Kenya wameachwa kando. Nilipoona Mheshimiwa Raila Odinga na Mheshimiwa William Ruto walipokuwa wanatengeneza ule mkataba, nilidhani kwamba ningeweza kuona viongozi vijana kama vile Mheshimiwa Babu Owino wakiwa pale wakiambiwa kwamba vijana, hii ndio itakuwa sehemu yenu na huyu ndio itakuwa kiongozi wenu. Lakini kile kitu ambacho ningesema na ningependa kuhimiza vijana ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho utapatiwa cha bure katika maisha. Ni wakati kwamba vijana pia watoke nje na wajipiganie wenyewe kwa wenyewe, waweze kutengeneza serikali, waweze kuwa katika ile serikali, kwa sababu mzungu anasema if you are not on the table then you are on the menu. Unapoangalia kwa sasa vijana wako katika ile menu, kwa sababu wanasiasa wanatutumia sisi. Wanapopata kile ambacho wanataka, basi vijana hawapo tena. Kwa hivyo nadhani kwamba ni wakati wa vijana kupatiwa nafasi ya kuongoza.
Ule mshawasha uliokuja mwezi Julai mwaka jana wa vijana, unadhani uliishia wapi? Ama ulifeli wapi hasa kusonga mbele?
Kwangu nilikuwa na huzuni sana nilipoona kwamba yale mapinduzi ya wanajenzi yalifeli, kwa sababu kitu cha kwanza hawakuwa na uongozi. Unapokuwa na uongozi inamaanisha kwamba mtaweza kufanya kitu na utaratibu fulani, mtaweza kuweka malengo yenu kwa utaratibu fulani. Huwezi sema kwamba we are partyless, we are leaderless, we are hayo mambo yote. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nakubaliana nao kama kusema we are tribeless, kwamba tumetoka katika jamii tofauti na tumekuja tumekuwa kitu kimoja. Lakini unaposema we are leaderless, then inamaanisha kwamba hamwezi kuwa na yule mtu ambaye atafanya nini, ataweza kupatiana ule mwongozo ambao kwa watu wanafaa kufuata. Ndivyo.
Na tunapoelekea 2027, kukosekana kwa kiongozi licha ya kwamba walikuwa, manake vijana wengi wanajishawishi sasa hivi Gen Z ndio watakaoamua uongozi wa taifa. Je, ni kweli?
Kwa sasa nadhani si kweli, kwa sababu unapoangalia wale wengi ambao ni wanajenzi hawana vitambulisho. Unapokuwa hauna
Vitambulisho au kura? Hawana kura.
kitambulisho na kura, unapopata kitambulisho ndipo unaenda kurejista upate kura. Kwa hivyo wengi wao hawana hata vitambulisho.
Kivipi?
Unapata kwamba watu, uchumi ni mgumu sana.
Kitambulisho nadhani ndio kila kitu taifa.
Ndiyo, ni kweli kitambulisho ni kila kitu, lakini ni watu wangapi hawana vitambulisho?
Wachache kwangu mimi.
Sio unavyodhani. Unapotembea kule nje utagundua kwamba watu wengi sana hawana vitambulisho, wengi sana.
Kwa nini?
Nadhani maybe ni zile taratibu ambazo zimewekwa nyingi sana za kufuata.
Lakini si kama kwenu na imani eneo la Swam labda kwa sababu ya mpaka wa Uganda, tukirudi kaskazini huku kwa sababu ya mpaka wa Somalia na Ethiopia, na pia tukiangalia eneo la Turkana kwa sababu ya mpaka wa Sudan Kusini na vile vile mpaka wa Uganda.
Alafu ni kweli unaona, unapotarajia kupata kile kitambulisho kuna ile ada ambayo watu hulipa, pesa fulani zile ambazo watu hulipa.
Ada.
Watu hawana kazi, hizo pesa hazipo. Unapata mtu anapopata kitambulisho na kwa bahati mbaya kipotee, ni hivyo, hatapata hata zile hela za kwenda kupata kitambulisho kingine. Na kwa mara nyingi unapata maisha ni magumu. Mtu anapoamka asubuhi ni kwenda kutafuta ni nini atakula, ni wapi atapata kazi na mambo kama hayo. Kwa hivyo kuweza kupata kwamba ati mtu ametenga muda fulani kwenda kujiandikisha kuwa mpiga kura, unapata ni vigumu sana, ni vigumu sana.
Asante sana. Nataka tusikilize wakazi wa kule Taita Taveta, hususan mjini Voi, wanapozungumzia kuhusiana na mada hii, vijana na siasa. Je, wana nafasi ipi? Hebu tusikilize.
Naam, leo hii katika yanayojiri, wakati ambapo tunazungumzia swala zima la nafasi ya vijana katika siasa hapa katika kaunti ya Taita Taveta, hasa hapa mji wa Voi, nitakuwa nazungumza na baadhi tu ya vijana ambao wamekuwa wakijihusisha katika siasa na hivi sasa tupate kauli zao.
Kwa sasa sisi tunaona vijana wamepata nafasi chache, especially katika elective position na pia katika appointive position katika national level na pia katika county level. Na hii imepatikana kwa sababu ya kufinyiliwa kwa vijana, na vijana wamekuwa na changamoto ya resources, especially ya kujimobilize ili kuweza kutafuta hizi nyadhifa za uongozi.
Mbali na resources, nini kingine ambacho kinafanya kwamba vijana hamko katika, hamjachaguliwa na pia pengine sauti zenu zinawakilishwa katika siasa?
Kitu ambayo inafanya sauti zetu zinakosa kusikizwa sana sana, sisi kama vijana hatuna nyadhifa kubwa katika uongozi, especially hata katika vyama. Ndio maana unaona leo hii tulikuwa tunadhania kuwa katika ile agreement ya MOU imefanyika juzi between UDA na ODM, tuliexpect vijana ambao wangetuwakilisha kama kina Babu Owino na kina Ndindi Nyoro, lakini tuliona wamewekwa kando na wale ni viongozi ambao ni two terms MPs, the most best performing MPs, number 1 na number 2, lakini bado sauti yetu ya vijana hata wale ambao wamekomaa pale mbele wamekandamizwa. So hata sisi ambao tuko nje tunapitia hali ngumu zaidi. Ndio.
So lakini kwa mfano wewe kama kijana ambaye ushajaribu siasa, ni nini hasa ambacho uliona ulijifunza, unaona kwenda mbele utarekebisha ndio uone kwamba utapata nafasi?
Mimi kama kijana nimeona sisi kama vijana tunafaa tujiite mkutano kwa pamoja, tuweze kushirikiana na isiwe kila kijana anakimbilia kwenda kuchaguliwa. Tuwe tunaweza kufanya consensus ama mbinu ambapo tunaweza kujiamua ni nani ambaye tunaweza mchagua kati ya kijana wetu mmoja kama anataka nafasi, kama venye mimi niligombea kiti cha useneta.
Na pia vile vile katika mambo na siasa, kama ma MCAs wetu walitengeneza vuguvugu ambalo linaitwa Young Members of County Assembly, na tunaona kwamba vijana wote ambao wanahusika katika mambo ya siasa wameweka hapo ili waweze kukuza ambitions zao ambazo wanataka kuwa wanasiasa in the years to come. Naam.
Na tukizungumza katika siasa kitaifa, sawa, sasa kuna vuguvugu hilo la vijana ambao wanajikuza kisiasa, lakini kuwa kwenye vuguvugu ni kitu ya kwanza. Cha pili ni maoni yenu yanatekelezwa katika meza ya siasa wakati wapo watu wanapofanya maamuzi.
Tuseme wanajaribu, lakini bado hatujawakilishwa ile kikamilifu kabisa katika siasa. Yeah.
Katika swala zima la kuhusika katika masuala ya kupangilia siasa, kampeni, vijana wanahusishwa sana na wanajitokeza, lakini upigaji wa kura, je, mnajihusisha? Maanake hiyo ni njia moja ya sauti yenu kuonekana kuwa pale katika maamuzi ya kisiasa. Vijana mnajitokeza vipi katika kupiga kura?
Ni kweli kwamba vijana wanahusishwa kwa masuala ya campaign, lakini hatuhusishwi kama kuketi kwa meza kupangilia mambo. Sana sana wanahusishwa sana kwa kubandika posta, kupiga kelele, kuja kwa mikutano na kuhusishwa huko kutupatii nafasi sana ya kuadvance agenda zetu kama vijana. Wakati tunaketi na wanasiasa, hakuna agenda ambayo tumeset kama vijana kwamba kama mwanasiasa unabidi uchaguliwe, lazima uwe umefikia masuala haya na haya na haya kwa vijana, kwa sababu tuko wengi lakini hatuko pamoja, hatuko united. Makundi ni mengi ya vijana na kila makundi ya vijana yana advance agenda yao. Maybe yule kiongozi wao apewe nafasi, lakini hashughulikii yale masuala mengine ya kisiasa ya wale vijana wengine.
Kwa mfano ukizungumzia juzi tumeona vuguvugu la Gen Z, wamejaribu sana kwenda katika, wametumia mtandao kushinikiza serikali na imejaribu kutikisika. Rais alionekana kidogo akafanya mageuzi. Lakini swala zima la upigaji wa kura pia ni muhimu, maanake tumeona katika mitandao vijana wamejitokeza, wamesukuma serikali hadi rais amefanya baadhi ya mabadiliko. Lakini kupigaji kura ni njia moja wapo ya vijana kuhusika katika maamuzi ya kisiasa. Je, mnapanga vipi kwenda mbele katika mwaka 2027?
Kitu ya kwanza ni tuanze hamasa. Ni kwamba uongozi wa kisiasa huwa ni uongozi wa kura. Lazima vijana tuamue na tuanze hiyo hamasa ya kwamba lazima kila young person aamke asubuhi tarehe 10 mwezi wa 8 2027 aende akachague kiongozi bora mwenye ako na agenda yake. Vijana wengi tuko kwa mitandao.
At comfort of our rooms tunaandika tunataka hii, hatutaki huyu, lakini siku ya kwenda kupiga kura unakuta hao vijana hakuna mmoja ambaye kijana anashindwa kuamka ama kuacha kazi yake aende akasimame kwa line kuchagua kiongozi wa ambaye atakuwa anamwakilisha for the next 5 years. So mimi yangu ni tuanze hamasa kama vijana wachukue vitambulisho, na wale wamechukua vitambulisho wachukue kura. Maana kuwa na kitambulisho ni one thing, kuwa na kura ni jambo lingine, na event ya kwenda kusimama kwa kura kupiga ni another issue.
Ndio kauli za vijana kutoka hapa Voi katika kaunti ya Taita Taveta, wakizungumzia swala zima la nafasi ya vijana katika siasa, huku wakiwa na matumaini kwamba wataweza kuwajibika kujitolea ifikapo mwaka 2027 kuhakikisha kwamba nafasi ama sauti ya vijana inayosikika katika siasa. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Shukran sana Hezron Kimari. Niregeshe baadhi ya maswali kadha wa kadha hapa kwa mchanganuzi wangu wa masuala ya siasa Michael Were Hisa kuweza kusikia kwa kina. Tumesikia kuchukua kura ni jambo umelizungumzia, na kupata kitambulisho, kuchukua kura na kupiga kura ni matukio matatu tofauti ambayo vijana wanafaa kuyatekeleza. Vijana wengi wamekuwa wakitumika katika kampeni, lakini wakati wa kuja kuwaweka katika meza ya maamuzi na meza ya kutafuna mnofu hawapo. Kwa nini?
Nitasema kwamba ni unapoona hali ya kawaida, binadamu wengi ni wanafiki, ni watu wanafiki na watu wa kujitakia na watu ambao hawawezi kusema ukweli, kwa sababu unapoona kile kitu ambacho nasema ni Mheshimiwa hayati Mwai Kibaki alisaidia nchi na kitu moja, kuhakikisha kwamba watu ni wasomi, umeenda shuleni, na unapoona hadi sasa watu wengi wamesoma, na viongozi wengi hawapendi kuwa na wale watu ambao wana akili na wanaweza uliza maswali. Vijana wengi kwa mara nyingi ni watu ambao hawapendi utepetevu. Katika kazi zao wanakuja wanauliza, sawa, umesema hivi na hapa tutafanya aje ndio ikuwe hivi na hivi. Kwa hivyo unapata kwamba kwa mara nyingi wanatumika hadi sehemu fulani. Mtu anapoona hapa umenifikisha ni kuruka tu kidogo, alafu niwe labda mbunge, niwe labda seneta ama kitu kama hicho, ni kuachana na mambo ya vijana. Kwa hivyo nadhani ni mara nyingi vijana wanaachwa nje kwa sababu wako na ile ari ya kutaka kuuliza maswali na kutaka mambo yaende sehemu fulani.
Wabadilishe kipi wawe nguzo ya tatu ama nguvu ya tatu baada ya ile nguvu ambayo tumeiona imeanza kushikana ya Gachagua, Kalonzo? Vijana wawe nguvu ya tatu, wabadilishe kipi wawe nguvu yao ambayo inaweza ikasukuma hii mirengo miwili ambayo imeonekana ya wazee wenyewe wanasema?
Kile kitu ambacho ninge wahimiza vijana ni kwamba watengeneze kwanza chama, tuwe na chama. Lazima vijana wawe na chama. Mnapokuwa na chama, mtaweza kuwa na wale viongozi ambao mtasema kwamba hiki na hiki ndicho kitu ambacho tunataka. Kwa hivyo mnapoenda katika meza ya mazungumzo, mna kile kitu ambacho mtaweka na muongee. Kwa nini unaona Mheshimiwa Raila Odinga aliweza kwenda kuongea na Mheshimiwa William Ruto? Kwa sababu alikuwa na chama chake cha ODM, kina wabunge, kina maseneta, kina magavana na wana uzito fulani. Kwa hivyo wanapoenda katika meza wanaweza ongea. Vijana wanapotengeneza chama na wawe na viongozi, na ninge labda wahimiza kwamba kijana yote ambaye anagombea na wametengeneza chama wapatiwe zile free tickets. Sio eti kwamba tena mtu aje atoe pesa ndio aweze kugombea. Ukiangalia kama Mheshimiwa Peter Salasya ni kijana ambaye aliweza kujitokeza na akawa mbunge wa Mumias Mashariki.
Mashariki.
Wakati ule hakuwa na pesa, hakuwa na chochote, lakini aliweza kuongea na wananchi, na ukaona Mheshimiwa Eugene Wamalwa alimpatia tikiti ya chama bure na akampatia hela kidogo na akaweza kufanya nini, kufanikisha kampeni zake na akawa mbunge. Vivyo hivyo nadhani kwamba vijana wakitengeneza chama na kijana yote ambaye anataka kugombea apatiwe tiketi ya bure itaweza. Unapoangalia vile vyama ambavyo vimekuwa kwa muda mrefu, tuseme ODM, tuseme kulikuwa na Jubilee, kuna Ford Kenya na mambo kama hayo.
KANU.
Wale viongozi wa hivyo vyama, usipotoa pesa fulani ili uwe katika chama hutapewa tiketi. Utapata kwamba kuna viongozi, kuna vijana wengi ambao wako kwenye ground, nitasema ground, wamesikizwa, wananchi wanawataka, lakini usipopata tiketi ya chama ni hivyo.
Nichukue kauli yako kuhusiana na pulpit of arrogance. Je, unadhani rais anakiuka tu na hajali yale mnayoyasema? Yeye anatoa sadaka kwa Mungu wake.
Nadhani inapofika pale rais amekuwa mkaidi kidogo, na ni vizuri kwamba kile kitu ambacho nasema kwamba rais akitaka kuheshimiwa pia aonyeshe heshima. Unapoona ile ofisi ya rais imedhalilishwa sana kwa sababu yale mambo ambayo rais anafanya na wale watu ambao wako karibu na yeye. Kwa mfano, ni muda mfupi tu, hata nusu ya mwaka haujaisha, ambapo rais alisema kwamba kuanzia leo mambo ya kutoa sadaka katika kanisa yamefanya nini? Yameisha. Na tukaona wale ambao ni viongozi wa kanisa wakakuja wakasema kwamba unapotoa sadaka, Biblia inasema kwamba kile ambacho unatoa na mkono wako wa kulia, wa kushoto usijue, na kile ambacho unatoa na wa kushoto, wa kulia isijue.
Kulia.
Na kutoa sadaka ni moyo, si kuonyesha kwamba kabisa kabisa.
Sio kujifahirisha.
Kwa hivyo kile kitu ambacho anafanya sio eti kwamba rais anatoa sadaka. Kile kitu ambacho anafanya ni anapiga kampeni, anajipigia kampeni na kwa kutoa hela, kwamba watu wataona huyu ni mtu ambaye anatoa hela zaidi, na kwa hivyo watu watafanya nini? Wataegemea upande wake.
Lakini huu ndo mfumo ameutumia kabla ya kuchukua uchaguzi. Ametoa sadaka sana kabla 2022.
Ni kweli, lakini mimi sioni kama ile kutoa sadaka anafanya na moyo mkunjufu, anafanya kwa hali ya unafiki. Ni unafiki tu, kwa sababu kama wewe ni mcha Mungu, unatoa sadaka kwa kweli, unafanya mambo kwa kweli, inamaanisha kwamba unapoongoza pia unafaa kuongoza kwa haki, kwa sababu Biblia inasema kwamba kiongozi yote lazima aongoze kwa haki, kwa kufuata njia, kanuni na sheria za Mwenyezi Mungu.
Asante. Mimi sitaki kuongeza kitu kwa yale ambayo Michael Wele Khisa ametueleza. Ni mwanasheria na vile vile mchanganuzi wa masuala ya siasa. Tupate pumziko fupi, na kufikia hapo pia niseme kwamba mimi ndio nitakuwa napata kufika kikomo adhuhuri hii ya leo. Usikose kuungana na wenzangu kuanzia mwendo wa saa 7 adhuhuri ambapo atakuletea taarifa kwa lugha ya Kimombo. Kwa heri, baki na wingi wa heri. Mimi ni Suleiman Yeri, mchana mwema.